Niseme la fedha. Fedha za maendeleo zimepunguzwa, tumesema hapa fedha za maendeleo zimepunguzwa kwa 18%. Fedha hizo zisipunguzwe, badala yake fedha za maendeleo, fedha za maji ziongezwe mpaka trilioni 1.5. Na hili Mheshimiwa Spika hatuna mzaha nalo. Hauwezi ukapunguza fedha za maji wakati mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere umeshakamilika. Hauwezi ukapunguza fedha za maji wakati hata kwenye TRAB na TRAT tuna trilioni 10.5 mpaka sasa hivi, kodi zile zipo. Hata tungekusanya 57% tu tungekuwa na trilioni 5.7. Hauwezi ukapunguza fedha za maji ukapeleka fedha kwenye ruzuku ya mbolea ambayo wanapata wananchi 25% tu. Hauwezi ukapunguza fedha za maji wakati wananchi 57% tunaruhusu maji machafu kwenda kwenye mazingira. Hauwezi ukaruhusu kupeleka fedha za kupunguza fedha za maji wakati maji sasa hivi wakandarasi wetu wanatudai zaidi ya bilioni 400, halafu naipunguza bajeti hiyo. Nilitegemea hauwezi ukapunguza bajeti ya maji katika changamoto nyingi kiasi hicho, mpaka hata upotevu mkubwa wa maji. Kwa mfano pale Kigoma pale, mamlaka ya Kigoma inapoteza maji 65%. Tunachokifanya pale tunatengeneza upotevu wa maji, wala hatutengenezi mahitaji ya maji ya wananchi. Sasa unaweza ukapunguza bajeti hiyo ukiwa na mgogoro mkubwa hivyo wa maji hapa nchini. Unaweza ukapunguza bajeti hiyo ikiwa rais wako ameshaahidi, tena mwanamke amewaahidi akina mama wote kuwafikishia maji, alafu wewe unaenda kupunguza maji. Na mambo haya sikutegemea kwamba tuna tume ya mipango alafu inaenda kutuletea mipango ya ovyo namna hii.
Aya, asante sana.
Unaipunguza mipango, unapunguza fedha za maji, unazipeleka wapi?
Kengele imeshagonga mheshimiwa, asante sana.
Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Spika, tunaomba trilioni 1.5 kwa ajili ya maji na sio kuzipunguza.
Asante sana. Aya, asante sana. Mheshimiwa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.